Ni kukaribisha kwenye channel ya Siri za Biblia na Utajiri, na Mungu ametupa neema. Leo tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia. Leo tuna topic inasema hivi kwamba usikubali kuwa maskini wakati una haya mambo 13 ambayo Mungu amekupa kama zawadi ila hujajua. Haya mambo 13 wewe ambaye upo duniani unatakiwa uyatumie kama njia ya kuweza kupata utajiri wa kimungu, lakini pia kutembea katika misingi itakayoweza kukuwezesha kumiliki, kustawi, kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Maandiko yanasema hivi kwamba Mungu analituma neno lake linawaponya wote, Zaburi 107:20. Lakini kusoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3, amini ya 6 mstari wa 63, ina maana Yesu mwenyewe ameshasema kwamba maneno yake ni roho tena ni uzima. Lakini soma kitabu cha Yohana 3:16, ni kwa sababu jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kuwa na uzima wa milele ni pamoja na kupata fursa ya kuja kwenda mbinguni, lakini pia hapa duniani kufanikiwa na kwa mtu ambaye una amani na furaha ya Kristo ndani ya maisha yako. Kumbuka Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja kufanya ulimwengu uokolewe. Sasa haya mambo jua ni Mungu amekupa kama zawadi, yatumie, yafahamu, yaelewe, yaweke kwenye system ya maisha yako na yataweza kukufanikisha. Cha kwanza, lazima ujue Mungu amekupa zawadi ya mambo haya makuu matatu: roho, mwili na nafsi. Roho yako ina maana inakuunganisha na Mungu. Mwili wako unafanya vitendo vya kimwili, lakini nafsi yako inakusaidia kwenye fikra, kwamba unafanya maamuzi ya kiakili bila kuangalia hisia, ili mwili wako uwe salama, ukileta matokeo mazuri yanayotimiza mapenzi ya Mungu. Lakini wengi tumemwacha Mungu, ndio maana tunapotea na maisha ya matendo yetu hayafai. Mwisho wa mwisho yatatupelekea jehanamu na yanatupelekea kupoteza ile thamani, heshima na baraka za Mungu hapa duniani. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kwamba kuna matatizo mengi ya watu ambayo yanakusubiri uyatatue. Mamilioni ya watu wanalia, oh, tutapataje fedha, tutakuwaje matajiri, oh. Lakini swali la kujiuliza ni wangapi wana matatizo, na hayo matatizo je, ukiyatafutia ufumbuzi si ndo fedha hiyo? Unapoona leo barabara zipo, unaona mahospitali yapo, madawa yapo, unapoona madaraja yapo, unapoona ushauri, watu wengi wanashauri watu mitandaoni, jua hizo zote ni fursa za kutengeneza. Kumbuka Yesu mwenyewe akasema kipawa ni kitu cha thamani, ili kila mtu anapogeuka anafanikiwa. Sasa matatizo ya mwanadamu yanahitaji uwe na kipawa, ujuzi au maarifa fulani. Na unapozidi kumpenda Mungu, Mungu atakupa kipawa. Unaposoma unapata ujuzi, lakini unaweza pia kupata maarifa kwenye jamii tu bila hata kwenda shule. Ndio maana mafanikio hayaangalii umeenda shule hujaenda shule. Ndio maana wengi unaweza ukute mtu hajasoma lakini tajiri, na mtu amesoma ni maskini. Kwa hiyo mentality yake juu ya namna anavyotako matatizo au anavyodili na matatizo kunaweza kumfanya mtu fulani afanikiwe na mtu fulani awe maskini. Lakini tatu, lazima ujue kwamba Mungu alishabariki kila mtu duniani bila kujali mtu atamjua au hatomjua. Ndio maana unaweza ushangae kuna watu fulani wao wanaabudu shetani na ni matajiri, lakini utajiri wao si wa kudumu, na utajiri wao una masharti magumu, na utajiri wao utawapeleka jehanamu ya moto. Lakini unapomwamini Mungu, na kwa sababu Mungu ameshabariki, soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa pili, sura ya 12 mstari wa pili na watatu, utagundua Mungu ameshaachilia baraka na neema. Kwa hiyo tumia hiyo fursa ili ukafanikiwe. Lakini kitu cha nne, ndoto na maono. Mithali inasema, Suleiman akaandika akasema, pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Lakini Ayubu sura ile ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili Kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye usingizi unapomjia kitandani. Kwa hiyo jifunze kusikiliza sauti ya Mungu ndotoni, jifunze kuona Mungu anakuelekeza nini. Na kadri unavyozidi kuwa mwaminifu, Mungu ataanza kukupa maono, atakupa ndoto, lakini pia atazungumza na wewe na kukupa kazi ya kufanya duniani ambayo itatimiza mapenzi yake. Kuna mamilioni ya watu leo tunafanya vitu ambavyo si mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunaumia, tunahangaika, tunatumia nguvu nyingi sana, na mwisho wa mwisho tunakuja kuwa watu wa kawaida. Lakini tukijifunza kumtafuta Mungu, kujua amepanga nini juu ya maisha yetu, mapenzi yake ni yapi juu ya maisha yetu, hatutochanganyikiwa na tutaweza kuja kufanikiwa kirahisi na kwa watu wakuu duniani. Lakini kitu cha tano, lazima ujue Yesu Kristo amedhihirishwa ili aukomboe ulimwengu, na ujio wake haukuja kuhukumu wenye dhambi, bali ili watu waokolewe, maskini wawe matajiri. Soma kitabu cha Isaya 61, na kipindi kile mwanzo wa Injili akiwa anahubiri kwenye sinagogi akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Ina maana habari ya utajiri, habari ya mafanikio, habari ya kumjua Mungu na kumpenda, habari ya kufanikiwa na kuwa nyota duniani. Lakini pia kuwafungua waliofungwa. Wengine leo ni maskini kwa sababu wamefungwa, wengine wapo kwenye magereza ya umaskini, wengine ni roho chafu zinawafuata toka enzi za mababu na mababu, ni roho za umaskini, roho za kushindwa, roho za kufilisika. Wengine ni kwa sababu ya dhambi zao, wengine kwa sababu walienda kwa waganga. Sasa unapompokea Kristo, anabadilisha maisha yako na anakuandikia upya. Ina maana kesi inaondoka, dhambi yako inasamehewa na unakuwa mtakatifu, utafanikiwa na mwisho wa mwisho mbingu utaiona Kristo. Lakini pia damu ya Yesu ametoa kama zawadi pale msalabani alipomwaga damu yake, akachomwa kwenye ubavu wake ukatoka maji na damu. Ina maana ile damu ndo damu ya ukombozi. Unapoitegemea, unapoiamini, unapojifunika na hiyo damu, unapotaka kwenda kwenye biashara, unapoamka, unapokuwa kwenye huduma, unawafunika watoto wako, maisha yako, kazi yako, huduma yako. Ina maana ile ni damu ya utakaso, ni damu ya ulinzi, ni damu ya kuondoa mikosi na mambo machafu. Kwenye ulimwengu wa mwili unaona hauoni kitu, lakini kwenye ulimwengu wa roho jua umeshafanya kitu kikubwa. Watu wa giza unapoenda atakutamkia maneno, lakini pia atakupa vitu fulani fulani na atatamka maneno. Muda mwingine atakuchanja atamke maneno. Kwanza haya maneno ndo uchawi au ndo mafanikio ya kimungu. Kwa unapotegemea kuanza kutumia system za kiroho utaweza kufanikiwa, kwa sababu mafanikio namba moja yapo kiroho, yapo kwenye fikra, yapo kwenye maamuzi, yapo rohoni. Kwa kutumia nafsi, kutumia roho, ina maana hivyo vitu vitaleta matokeo kimwili. Lakini kitu cha saba ulichopewa kizuri sana ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtu, Roho Mtakatifu ni rafiki, Roho Mtakatifu ni mtu anayekufundisha, anayekukumbusha. Soma kile kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari ule wa 25 mpaka 34, utagundua vitu vingi sana ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia, anaweza kukukumbusha, anaweza kukufundisha, anaweza kukuelekeza, anaweza kukutakasa, anaweza kukuongoza, anaweza kutengeneza njia hata adui anayetaka kuumiza vitu vyako, hata wachawi wanaotaka kukutesa, hata watu wa giza wanaotaka kuiba uchumi wako, ina maana watapigwa kwa jina la Bwana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moto, anaweza kuwa mvua, anaweza kuwa wingu, anaweza kuwa radi, anaweza kuwa chochote kulingana na namna anavyotaka kuhusika kwenye maisha yako. Kama ni adui, ili aungue ni moto. Ili kama ni baraka anageuka mvua. Kama ni upepo anataka kuondoa takataka anageuka kimbunga na kusambaratisha. Anaweza kuwa maji azamishe adui ili wewe uokolewe. Anaweza kugeuka fimbo ya Musa ambapo anagawanyisha bahari ya Shamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kutumika kupitia vifaa mbalimbali, maji, mafuta, udongo, vitu vingi sana. Roho Mtakatifu si unaweza kumjaji kwenye kitu fulani. Roho Mtakatifu ni mtu, lakini Roho Mtakatifu ni Mungu, anaweza kubadilika na kuwa chochote muda wowote saa yoyote. Lakini nane ni malaika. Kumbuka watu wa giza, wachawi, waganga, washirikina, wao wanatumia majini, wanatumia mapepo, wanatumia uchawi, lakini wewe unamhitaji malaika. Kuna malaika wa utajiri, malaika wa mafanikio, malaika wa moto, malaika wa ulinzi, malaika wa maji, Malaika wanaotibua maji ili kuachilia uponyaji na baraka. Kuna malaika wa kimbunga wa kuondoa kila takataka. Kuna malaika wa moto wanaochoma na kuondoa kila vikwazo. Lakini kuna malaika wa utajiri. Kwa unapoanza kumwamini Yesu, ukampenda, ukatembea naye, ina maana yeye anapokuwa malaika wapo, ina maana wataanza kukuhudumia. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yohana 1:51 anakwambia utashangaa, utaona mambo makubwa, malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na tunaona malaika wakimhudumia na wakimsaidia Yesu Kristo kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Lakini 9 ni watu. Lazima ujue maisha ya hapa duniani tunawahitaji watu, na Mungu ila akubariki atakuletea watu sahihi. Sasa tunapokuwa mbali na Mungu, ina maana watu watakao kuja kwenye maisha yetu watakuwa ni watu wabaya, hatari, wanaolenga watuangamize, watutese. Lakini tunapokuwa karibu sana na Mungu, tukamtegemea, tukamwamini, Mungu ataleta watu sahihi. Kumbuka kuna watu wengi sana walipata watu sahihi kwenye ndoto, lakini pia wengine kwenye kawaida tu. Tunamwona Daudi anampata Jonathan ambaye aliweza kumtetea hadi kwa baba yake ili asiuawe, na ndoto zake zikatimia. Lakini tunamuona Daudi anakuja kumpata Nebukadreza ambaye alikuwa ni chanzo cha mafanikio yake kutoka kwenye utumwa. Lakini pia tunamuona Daudi akiingia ikulu, tunamuona Nabii Samuel anaenda kumpaka mafuta. Lakini tumewaona watu wengi sana kupitia watu wameweza kuinuka, wameweza kuwa watu wakuu, wameweza kufanikiwa na kuwa nyota duniani. Tunamuona Yusufu akipata neema baada ya kujuana na Farao, kujuana na wale watu ambao walikuwa gerezani. Kwa hiyo Mungu ili akufanikishe atawatuma watu, na wale watu ina maana watakuwa ni chanzo cha baraka. Kumbuka mafanikio yapo kwenye watu, ila watu wengi hatufanikiwi kwa sababu hatuwapati watu sahihi wanaotumwa na Mungu, ila tunawapata watu wanaotumwa na shetani. Kusoma kile kitabu cha Yohana 10:10, maandiko yanasema shetani yeye kazi yake ni kuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini tunapomwamini Yesu anatupa uzima, kisha tunakuwa nao tele. Lakini kitu cha 10, lazima utembee katika maombi, neno, mifungo na kukesha. Hayo ni mambo ambayo Mungu ametuwekea kama silaha. Ombeni, maana amesema haya hayawezekani bali kwa kuomba na kukesha. Tunapoomba, tunapokesha, tunaposoma neno, tunapata neema, tunapata hekima ya Mungu. Lakini pia soma Waefeso sura ya 6 10 mpaka 18, tunaona neno la Mungu ni upanga linaloweza kuondoa kila makusudio ya shetani. Lakini pia tunaona kitabu cha Zaburi 107:20 anakuambia maneno yangu haya nitayatuma na yataleta uponyaji. Lakini pia soma kitabu cha Yohana 6:63 anakuambia maneno yake Yesu Kristo ni roho tena ni uzima. Lakini pia tunaona mwanzo lilikuwepo neno na yote yalifanyika kwa neno, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, na ndani yake ndimo kuna uzima, Yohana 1:1 mpaka 6. Lakini cha 11 ni utakatifu. Unapotembea katika utakatifu, unapotembea katika usafi, ukajitenga na dhambi yoyote ile, ina maana Mungu atakuachilia neema. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 na ya 3, tunaona yule ambaye anamchukia Ibilisi, ina maana hatendi dhambi, anakuambia kwamba Ibilisi hatokugusa. Kwa hiyo utakatifu ni tiketi yako ya adui asiharibu uchumi wako, asiharibu maisha yako, asiharibu future yako, asiharibu ndoto zako, asiharibu maono yako. Kwa hiyo jifunze kutembea katika utakatifu na kuichukia dhambi na kumpokea Kristo, kubatizwa na kumwamini ili uzidi kufanikiwa kirahisi. Lakini 12 ni neema na upendo na uaminifu na tumaini. Jifunze kuwa mtu mwenye kutegemea upendo. Unapotembea na upendo, usiwe ni mtu wa chuki, usiwe ni mtu wa lawama, usiwe ni mtu wa manunguniko, usiwe ni mtu wa kujilinganisha, usiwe ni mtu wa kujifananisha, usiwe ni mtu wa kuwaonea watu wengine wivu. Na maana utaweza kufanikiwa. Watu wengi leo hawana ushirikiano mzuri na watu waliofanikiwa kwa sababu ya wivu. Hauna uwezo wa kwenda kumuuliza akusaidie, huna siri za mafanikio kwa sababu unawachukia watu waliofanikiwa. Lakini ukiwa unawachukia watu waliofanikiwa, huna upendo kwa majirani, kwa maadui zako, lakini pia na kwa Mungu mwenyewe. Ina maana utakosa neema, utakosa baraka, utakosa ushindi. Lakini 13 na mwisho ni imani. 13 na mwisho ni imani. Imani ni password ya mafanikio. Soma kile kitabu kinasema kwamba lakini pasipo na imani Huwezi ukampendeza Mungu. Soma kitabu cha Waebrania 11:6, lakini pia soma kitabu cha Waebrania 11:1. Maandiko yameweka wazi kabisa, yanakwambia hivi kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na ni imani inaweza kumfanya mtu jasiri, asiogope, azidi kusonga mbele. Ni imani katika neno la Kristo ambalo unajua kwamba chochote kinachofanywa na adui, mipango yote inayofanywa na adui, hata maneno yatakayotamkwa na adui hayana nguvu. Inawezekana kuna watu, kuna vitu, kuna mazingira, kuna hali ziliwahi kutokea kwenye maisha yako, zikakutengeneza uwe na hofu, zikatengeneza uwe na mashaka. Huenda ulitamkiwa maneno ya kwamba wewe hutofanikiwa. Huenda ulinenewa na watu wa karibu, ni wazazi, ni ndugu, ni marafiki, au pasta, au mtu yeyote unayemwamini. Kwa akawa ametengeneza hali kwamba wewe huwezi. Sasa leo anza kutamka kwamba ninaweza kuwa mtu mkuu, ninaweza kuwa nyota, naweza kufanikiwa, naweza kuwa mtu mkuu. Soma kitabu cha Mithali 18:20-21. Maandiko yanasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Jifunze kutembea katika uhakika. Badili fikra yako na mawazo yako. Usikubali hapa duniani kuwa maskini. Maskini ni mawazo. Ukizaliwa kwenye familia maskini, unaweza kumlaumu mzazi wako au ndugu zako, lakini unapokufa maskini, lawama ni kwako. Mungu anapokuumba hapa duniani, yeye Mungu anataka akufanikishe, na lengo la kuja hapa duniani utawale, uteke, umiliki, ufanikiwe, umjue yeye aliyekuumba na uweze kumtegemea, na mwisho auende kwake. Kwa hiyo haya niliyokufundisha yazingatie, yaelewe, na kuombea kwa Mungu akupe neema ya utajiri, neema ya kumjua Mungu, neema ya kutembea katika kweli yake, ili usije ukaishia kuwa tajiri duniani, lakini ukaacha kuja kwenda mbinguni na ukaenda jehanamu ya moto. Maana Yesu akasema, yafaa nini mtu aupate ulimwengu mzima lakini mwisho aiangamize nafsi yako? Kumbuka utajiri wako unaoutafuta leo na nilivyokufundisha, vifanyie kazi ili ufanikiwe duniani, lakini mtegemee Mungu kwa kila kitu, mtumainie yeye, na hata kupitia utajiri wako mheshimu Mungu kupitia utajiri wako, ili mwisho wa mwisho usije ukaikosa mbingu na kuwa mtu wa ovyo ambaye utakosa mbingu na kuishia jehanamu ya moto. Nawapenda mno, usikubali hapa duniani kuwa maskini na wakati utajiri ulishaumbiwa kwa kila mtu. Nawapenda, Yesu anawapenda kupita kawaida. In Jesus name, shalom.